Sio kila safari na wasafiri wanaendana. Karibu sana kwenye stories zingine ambazo zimemake headlines leo. Ni siku nyingine tena, nazungumzia 10 ya 12 2018. Karibu sana, ni Disemba. Yaani kuna story mob ambazo zimechukua nafasi, lakini hii ni moja kati ya story ambazo lazima pia zingesogezwa kupitia Raylisha Online TV. Kama umesubscribe basi ni sehemu yako sahihi ya kupata taarifa mbalimbali, lakini kama bado nikwambie, fanya hivyo kwa ajili ya kujihakikishia taarifa. Wote wako huku ambao wanahitaji taarifa mbalimbali kuhusiana na mwaka uliopita, and of course kama unakumbuka juzi juzi hivyo nilikuletea story kuhusiana na wasanii ambao wanatarajiwa ama watu wanadhania kwamba wanaweza kumaliza mwaka kutokana na ngoma zao walizotoa mwaka huu, lakini 2017 alimaliza mtu mzima Darasa, and of course wengi wakawa wanajiuliza Darasa kama angeweza ku maintain basi angekuwa ni bonge moja pia msanii ambaye alishawahi kutokea bongo la issue nyingine kama hizo. Wengi wakawa wanazungumzia kwamba alishindwa ku maintain kwa sababu nguvu kubwa sana alitumia kwenye ngoma ambayo alimaliza nayo na issue nyingine kama hizo, lakini 2018 kama anataka kuja kumaliza story hii mwezi huu wa 12 ambao anaweza akaachia bonge moja ya track kwa sababu ya kile ambacho kimeonekana kwenye social networks. Alikaa kimya kwenye social networks, lakini pia hakuwahi kusikika popote akitambulisha ngoma, lakini pia kuzungumzia lolote. Lakini kama si hivyo tu basi kwenye Instagram yake pia alifuta kila kitu na rasmi ameposti clip video moja ambayo ni baada ya kukaa kimya muda mrefu bila kuachia kazi mpya na kujitokeza kwenye party na matukio mbalimbali ya sanaa, lakini hata kukaa kimya kwenye mitandao ya kijamii. Rapper Darasa ameonyesha ujio wake mpya kuachia video clip ambayo nimekuambia na ikimuonesha akisalimiana na watu wanaojihusisha na uokozi wa mali hapa nchini. Katika video hiyo ameandika kuwa kivuli changu ujanja wa kukimbilia nitaanzia wapi? Haya haya ni kumekucha ya ulioanza na mambo yako kati kati, tagi rafiki zetu ama rafiki zako pia waambie watu wetu au wa karibu, tuko live kwenye mtandao. Hii inaonyesha kuanzia sasa amerudi rasmi kwenye mtandao wa kijamii na Instagram, na huenda ikawa hapo kwenye utengenezaji wa video yake mpya au moja kati ya projekti zake za kijamii zinazofuata. Hii ni moja kati pia ya stories ambazo zimechukua headlines kupitia 254 na 255, pia nazungumzia Bongo Land TZ na issue nyingine kaa hizo. Darasa as soon as possible anaweza akachia a track, lakini kati ya vitu pia ambavyo vinazungumzwa, wasanii kibao amempongeza kama Vanessa Mdee na kumwambia come back my guy na issue nyingine kaa hizo pia, lakini Jux pia amempongeza mshikaji na kumwambia pia akaribia kwenye game na issue nyingine kaa hizo, lakini miongoni pia mwa watu ambao walikuwa ni wakaribu kwa mtu mzima Darasa na wanadai kwamba ni story za penyeza penyeza kwamba Darasa amerudi rasmi, na of course tusubiri makubwa kutokea kwake. Lakini pia miongoni mwa watangazaji wa radio namzungumzia Lily Aumi, anamwambia welcome back strong than ever. Hii ni moja kati pia comments ambazo watu wame screenshot kwenye mitandao ya kijamii na kuziposti sehemu mbalimbali kuonyesha kwamba support kubwa kwa mtu mzima Darasa, na anarejea pia kwenye game upya na sura nyingine pia. Tusubiri tuone kuna nini ambacho Darasa ametuletea msimu huu na kipindi hichi pia ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 12 2018. Inawezekana bado siku ni nyingi akaja akafunga mwaka na kupoteza zile ngoma ambazo tayari zimeshatolewa. Hatufanani ni moja kati ya ngoma ambazo wengi wanazungumzia kwamba inaweza ikakamilisha mwaka huu hapa 2018, lakini acha tuone Darasa anaweza kuja kuvunja historia ama kuja kuendeleza kile ambacho alikiacha 2017. Acha tuone, game bado inaendelea, mchezo bado huu ni wa kwao, mchezo wa wanaume ama kazi ya wanaume usiwape wavulana, unaweza ukaja ukaharibia CV. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu tena kwenye stories zingine kupitia Raylisha. Subscribe, bonyeza kengele, chukua nafasi yako kuweza kupata stori zote ambazo zime make headlines Bongo. Niseme I'm out, chukua nafasi wakati mwingine panapo majaliwa na uhai.